Na ndio maana nilimuonya nikamwambia hii sio wizara ya mambo ya ndani kutumia maguvu maguvu tu. Na ninapozungumzia, nilivyoanza hoja yangu nimesema hoja yangu itajikita kwenye diaspora na uraia pacha. Ni sentensi moja, sio vitu viwili. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Naibu Spika? Huwezi kutaka au kuhitaji uraia pacha kama hauko diaspora. Huwezi kutaka uraia pacha wakati uko Mwanjelwa kama Sugu, kama anavyosema Mheshimiwa Kangi. Kwa hiyo mimi niseme tena, tunahitaji uraia pacha, na leo ni lazima tupige kura ili tujue nani wanawatakia mema hawa Watanzania wenzetu na nani hawawatakii mema. Tunapata hasara sana kama taifa kwa kuwaacha hawa Watanzania ambao wana uraia wa nchi zingine. Unasema wameukana uraia, wameukana kwa hiari? Hawajaukana kwa hiari, wameukana kwa sababu ndio matakwa ya sheria ya Tanzania kwenye masuala ya uraia. Kwa hiyo sio kama wamependa, bali wamelazimika. Wametoka hapa, mtu katoka kaenda kusoma, kaenda kule kasoma vizuri, kaelimishwa vizuri, kapata riwadi. Nchi za wenzetu kama Marekani na nchi zingine zina policy nzuri, wakiona mtu huyu ni potential wanampa mazingira ya kubaki. Sasa mtu kasoma vizuri Marekani, anapata kazi pale, mshahara dola 15,000 kumi na ngapi, unataka arudi umpe mshahara 800,000 kwa sababu tu eti utamnyima nani, utamlazimisha awe na uraia wa Tanzania. Katika mazingira kama hayo mtu analazimika sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuacha uraia wa Tanzania bila hiari yake ili achukue, na ndio maana wanatutumia sisi wabunge kudai mpaka kesho. Sasa Mheshimiwa Waziri, Kangi ya kwanza
Kengele imeshagonga, hakuna kengele mbili kwenye hatua hii Mheshimiwa Sugu.
naomba nimzungumzie. Kangi anasema tusiende haraka haraka.
Mheshimiwa Mbilinyi, kengele imeshagonga.
Miaka 58 ya uhuru kwako ni haraka haraka brother, utatumbuliwa wewe.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea. Mheshimiwa,
Waziri analipotosha bunge na taifa kwamba eti India hawana uraia pacha, lakini India, Mheshimiwa Waziri, labda ni mgeni kwenye masuala ya international relations. India wana kitu kinaitwa special status. Muhindi yoyote duniani, popote alipo duniani, akirudi India ana haki kama mzaliwa, kwa maana ya kuwekeza na kadhalika, kasoro vitu vichache tu ikiwemo labda kugombea masuala ya uongozi kwenye siasa na kadhalika.
sasa twende vizuri Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, ili kama unashika shilingi utoe hoja, uungwe mkono, watu waijadili, alafu mwishoni utapewa fursa ya kufunga hoja yako.
Sasa kwa kutokuwa
Kwa hiyo sasa hivi ni aidha unaachia kwa maana ya kwamba umeelewa maelezo au unatoa hoja ili watu wakuunge mkono.
sijaelewa maelezo na nitaka nimwambie waziri mdogo kwamba kwa nini sijaelewa, sikubaliani na maelezo yake. Kwa hiyo naomba nitoe hoja niungwe mkono ili bunge hili kwa niaba ya ndugu zetu, labda kama una ndugu nje ya nchi, mpo ambao hamna ndugu, sasa waweze nao kushiriki uchumi wa nchi na mambo mengine yote.
Aya, hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa bunge wengine wote mkae, wabaki wamesimama wanaotaka kuchangia hoja hii. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Mheshimiwa.